Unanikosea adabu. Sijui kuoga na niogeshaga wewe, eh? Muulize mmeo kama anajua kuoga usioge, usiropoke tu hapa.
Sikiliza, naomba jikague kuanzia chini mpaka kwenye vidole vyako vya mikono. Mtoto wa kike anafuga kucha.
Sasa cha kufanya inabidi unipeleke na mimi nikamuone huyo takataka.
Sikiliza mwanangu, alafu wewe niko nakutafuta kitambo.
Maisha.
Kunywa maji. Kunywa maji. Vipi? Kiu imekatika? Kiu imekatika? Kiu imekatika? Na nyinyi lango. Yes. Kuanzia leo iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, haya ndio maji yake mkono.
Sawa mkuu.
Tuhakikishe tunamtesa hapa bado.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau simjua, hujui atakusaidia nani. Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu ule mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema
Mama, kwani vipi? Shida nini tena mama?
Nahisi kuishiwa nguvu, alafu pia napata kizunguzungu.
Mama, umechoka, hebu twende nyumbani ukapumzike, kwa maana tumemtafuta wewe kwa kadri ya uwezo wetu na tumemkosa. Tutamtafuta hata kesho.
Hapana mwanangu, hebu tuongeze bidii tu. Nitatembea hivyo hivyo, nikichoka nitapumzika.
Mama, wewe ni presha zako tu, mimi naamini tutampata, ila kwa leo tulipofikia hapa, naomba ukapumzike mamangu. Wewe umechoka, najua kabisa umechoka, lakini hutaki kusema.
Sada mwanangu, bado muda tunao, mbona bado mapema sana. Hebu twende tukajaribu kuuliza hata kwa wale mabosi wake ambako walikuwa wanapeleka maji, huenda wanaweza wakawa pia wana majibu.
Wemsela, nisikilize. Naona najaribu kutumia ustaarabu sana ili swala tulimalize, lakini naona mambo yanakuwa mengi. Sawa? Naacha shughuli zangu na kufuata mtaani kwenu. Yule dem mzee nataka uachane naye. Sawa? Yaani fanya ufanyavyo. Mbona mtaani mademu wako wengi kaka? Mabinti kibao, chula kibao, mbona wapo huku? Ha? Yule dem ishamtolea posa mzee. Achana naye. Sitaki kutumia nguvu. Ishu kama ya hela, pesa, mimi nitakupa. Sisi tunaelewana. Yule demu kwa unajulikana tayari ni mpenzi wangu, nataka nimuoe. Ifike mahala uwe mwelewa. Naomba uachane naye.
Nisikilize mvaa moka. Kwanza kabisa mwanamke wangu mimi sio chula. Sawa? Afu nikushauri tu. Ni bora ukachukua wanawake ambao wanafanana na wewe. Na kingine, acha kutoa namba kwenye mitaa ya watu usiowajua. Maana umejiongelesha sana kama mtaa wako huu. Ila nikukumbushe tu, mimi kwenye mtaa huu ni kama mwenyekiti.
Naelewa mama, wasiwasi ndio msingi wa kila jambo. Lakini cha msingi ni kumwombea tu dua. Mimi naamini atarudi salama.
Kila itwayo leo mwanangu, namuombea dua Kunambi huko aliko, Mungu amsaidie awe salama. Na hata kama nikisema nimechoka, namchokea nani? Naomba mwanangu endelea kunipa ushirikiano mpaka tujue hatima yake. Sijui huko aliko mwanangu ni mzima au amekufa. Sijui huko aliko anakula au hali. Hivi mimi naweza nikawa na amani kweli ndani ya moyo wangu? Lakini pia jitihada zetu mwanangu zinahitajika. Tukikata tamaa sisi, ni nani atakayemsaidia?
Ndiyo, zinahitajika na tumefanya kadri ya uwezo wetu mama, nishakwambia. Naomba basi kwa leo twende tukapumzike. Nakuomba mama.
Sawa.
Okay.
Umenielewa eh? Na kuongea na wewe ni kama nimekuheshimu, ila naona heshima yangu kwako inavuka mipaka. Jitahidi sana kwenye kutafuta wanawake. Hata nikisema nikuachie Mona ni kama nikujifurahisha moyo wako tu, maana moyo wa Mona upo kwangu. Kwa hiyo mkali, kama ni pesa, maisha ambayo unayamiliki yanakufanya ukose lugha nzuri ya kuongea na mtu kama mimi, wakati mwingine jifunze kuongea na watu vizuri. Na nikwambie tu,
Okay.
leo umekuja nikiwa na mudi nzuri, ila wakati mwingine nitakachokufanya nitakukanda kanda kama unga wa chapati.
Kijana, yani sijui niongee vipi, lakini najua una future, najua una maisha unayataka, najua una vitu vingi bado hujafanya. Sikia nikwambie, nimekuja kistaarabu, niko mwenyewe, nimekuja kistaarabu, nakwambia yule mtoto achana naye, yule mwanamke atakuharibia maisha kijana. Nyie ndio mnaokufa nyie, hivi hivi.
Oya, usiniletee kauli zako za siasa mwanangu mtaani kwangu, sawa? Usinichukulie boya mwanangu, nimekupa muda wangu naongea na wewe, afu unanichukulia kama vile mtoto wako au kamblo. Unaniweza sana? Eh? Unaniweza? Yaani mwanangu umetoka nyumba ngapi mpaka umekuja mtaani kwangu? Alafu unanitolea namba design kama hiyo. Nimekuheshimu mkubwa. Nimekuheshimu bro. Ila wakati mwingine
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikani damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua manani. Hii ndo dunia na haya ndiyo maisha na yote nayo.
Mama, naomba uache mawazo na uweze kula chakula. Unatambua fikra toka asubuhi hujatia kitu tumboni.
Sina hamu ya kula mwanangu, na wala sihisi njaa kabisa. Hivi Sada mwanangu, nawezaje kula hali ya kuwa sijui Kunambi wangu mimi yuko wapi? Sijui kama mwanangu kwa aliko anakula ama hali.
Naelewa mama, lakini hupaswi kuwa na mawazo kiasi hicho, na wala sio mipango yetu. Yote ni mipango ya Mungu. Mimi naamini Kunambi atarudi.
Kwa nini asiniage? Angeniambia tu, mama, naenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Hapa maisha yamenishinda mamangu. Ningekuwa na matumaini.
Lakini ameondoka bila hata kuniambia chochote. Hata kuniambia kwamba mama, mwanao nasafiri, niombee dua mama, nikatafute nipate. Hajaniambia. Mimi najua yuko wapi sasa? Nitajuaje mimi? Na anajua kabisa mazingira aliyoniacha sio rafiki. Anamjua mke wake Nipe alivyo. Niko naye Kunambi bado mimi nateseka na nyanyasika. Na yeye kaamua kuniacha.
Sasa si uende kwa yule mwanamke wako eh? Amenitukana umefurahia mwenyewe. Haya, mfuate sasa.
Sasa kwa nini unaongea hivyo lakini? Eh? Wewe kutukanwa peke yako, hata mimi pia nimetukanwa. Au kuona wewe?
Ulitukanwa? Uliambiwa hujui kuoga? Eh? Nilikuona kabisa jinsi ambavyo sura yako ilikushuka. Mzee uongei chochote kama samaki aliyopo baharini.
Lakini kama kudhalilishwa, si tumedhalilishwa sote wawili. Wewe mwenyewe picha ile pale umeiona. Na mimi mwenyewe najua nitafanya nini. Mimi siwezi kutukana barabarani bwana. Yule mimi nakuhakikishia nikifika nyumbani yule mwanamke atakuja kujuta. Alafu ananielewa vizuri. Usimuone hivyo pale kajikazakaza tu mbele yako. Lakini akiniona tu mwenyewe atapiga magoti.
Danganya toto hiyo naijua. Hey, mimi sio mtoto mdogo eh. Nishakuwa, nishavuka huko mimi. Sawa?
Kwa hiyo sasa mimi hauniamini. Eh? Au ataka nikuchukue twende nyumbani nimpige mbele yako ndio uhakikishe kwamba mimi yule mwanamke sasa simpendi.
Ukampiga mbele yangu vipi? Kwa nini ulishindwa kumpiga pale? Eh?
Pale nilikuwa sijajiandaa mimi, si ilikuwa mambo ya ghafla.
Swala la kujiandaa, mwanaume unakujiandaa, mwanamke wako anazalilishwa, unasema hujajiandaa.
Kaamua kunikimbia. Niende wapi sasa Sada? Niambie mwanangu.
Mama, usimfikirie kabisa hivyo mwanao. Na mimi sidhani kama Kunambi ana tabia kama hiyo. Hawezi kukukimbia wewe na wala wewe sio mzigo kwake. Jaribu kuondoa mawazo kabisa.
Hey, nimekuja kwenye miguu yake. Nimekuja kujiegemeza kwake na leo kaniacha. Niende wapi? Nimkimbilie nani Sada mimi? Niambie mwanangu. Ingekuwa kama sio wa kunijali, sasa mimi ningekuwa wapi hapa? Ningewezana na Nipe anavyonilea hivi kwa kunitukana na kuninyanyasa? Siwezi.
Unajua nini mama? Kunambi anakupenda sana. Na hayupo tayari kumwona mamake anatoa chozi lake kwa ajili yake. Mimi sioni haja ya wewe kulalamika mama. Kunambi wakati wote na saa yote atarudi hapa nyumbani. Kwa sababu anajua na mama ambaye anamtegemea. Sasa kwa nini unakuwa hivyo mamangu? Tafadhali. Naomba ufute machozi yako mama. Hebu acha kulia na uweze kula. Unajua ile tumbo lako toka nimeshakwambia toka asubuhi hujatia kitu tumboni. Ukija kuugua midonda ya tumbo, utaanza kuona nilia hapo kumpa tena mzigo mwingine Kunambi. Acha kuwa hivyo mama bana. Haya kula. Ugali katamu.
Asante mwanangu.
Mama kula basi. Muone sasa ulivyo. Alafu ulivyofanana sasa na mtoto wako mdomo. Muone sasa. Uone hata kimdomo chenye cha Kunambi hicho. Vimacho ndo kabisa. Haya kula. Usilie sawa.
Unafikiri pale mbele ya watu vile walivyojazana wangetuchukuliaje wanione mimi napigana na mtu pale? Si ni mambo ya aibu?
Kwa hiyo watu ni bora kuliko mimi. Nizalilishwe.
Sijasema hivyo. Kudhalilishwa tumedhalilishwa sote. Lakini subiri tu mimi nifike nyumbani. Ndio nimekwambiaje, nataka tutoke na wewe pamoja mguu kwa mguu mpaka nyumbani. Uone ninavyombandika makofi yule.
Ili nikazalilishwe tena? Hapana, hujanidanganya.
Hawezi. Mimi nakwambia nyumbani hawezi kusema chochote, afurukuti bwana. Pale ni njiani, jambo la aibu wakukute mnavutana vutana, mara sijui umeng'olewa mawigi, alafu ingekuwaje? Hilo wigi unafikiri mimi nimetumia hela ngapi kukununulia?
Sasa ndo nivute, umeniumiza.
Sasa silikuwa nakuonyesha basi, basi pole.
Na siku nyingine mwanamke wako anitukane tena kama alivyofanya leo, atazijua rangi zangu halisi. Sasa unatakiwa kuchagua mimi au yeye.
Sasa wewe kwa akili zako zote unafikiri mimi naweza kukuacha wewe nikaendelea kuwa naye yule?
Una hakika na maneno yako?
Mimi sitanii, ikiwa nimeweza kununulia nyumba, kitu gani kingine ambacho kinaweza kunishinda? Hawa nataka nihamie hapa ndio ujue kabisa kwamba mimi nakupenda, si ndio?
Basi sawa, mimi nataka uhamie hapa. Nataka kulala na wewe na kuamka na wewe.
Hiyo tu.
Ndio.
Kingine?
Hakuna.
Brother, brother, una shida gani wewe? Maana mimi sijakuzoea kabisa kuwa katika hali kama hiyo. Kipi kinakuhuzunisha mpaka unakuwa na hali kama hiyo?
Kuhusiana na yule mwanamke bwana brother. Nimeenda mtaani kwao, nimeona na yule jamaa yake, nimeongea naye kwa lengo la kuachana naye, ikiwezekana nimpe hata kiasi cha pesa aachane naye. Imeshindikana, jamaa amekataa.
Unajua ndugu yangu, unapenda sana kukurupuka. Mimi ni ndugu yako, pia ni rafiki yako wa damu kabisa. Kumbuka, kila kitu unachokifanya wewe, mimi lazima nihusike. Lazima tupeane mawazo kwanza, alafu ndo tunafanya action. Why leo brother unaenda peke yako? Unajamulia mambo hata hujashirikiana na hata kidogo vile. Kwa nini nafanya hivyo?
Brother, wewe unajua kiasi gani nampenda yule mwanamke. Yaani siwezi kulala bila kusikia sauti yake. Kila mara kwenye kichwa changu namuwaza, yaani nampenda. So nafanya hayo yote hii kuhakikisha kwamba mimi na yeye tunafunga ndoa. Sasa nimefika pale yule jamaa yake sijui kampendea nini kwanza, yaani nashindwa kuelewa.
Wewe unafikiri ni rahisi hivyo unavyofikiria? Kumbuka mapenzi yanauma sana brother. Jinsi wewe unavyoumia na mwenzako angeumia hivyo hivyo. Hebu fikiria maumivu ambayo unawafikiria wewe hapo ulipo. Unataka mwenzako naye apitie? Haiko hivyo brother. Inabidi kwanza ukae ujiulize. Aliye mashauri ya kichwa chako kwanza kabla hujamfikia mtu. Si unafahamu vizuri? Okay. Don't worry. Cha kufanya sasa mimi na wewe tukae lini na muda gani twende kwa huyu jamaa tukaongezungumze naye.
Twende sasa hivi.
Umeona? Hiyo ndio tatizo lako. Unapenda kukurupuka.
Mona! We Mona we! Mona!
Abe!
Njoo. Wewe, kwa nini ulichoma nguo za mwenzako?
Nimechoma. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Mimi tena. Unisaidie nini? Hizo si nguo za mwenzako unazochoma?
Nimezichoma kwa sababu naona ananipanda sana kichwani, ndio maana nimeona nizichome nimkomeshe.
Hivi wewe mbona unakuwa na mdomo mchafu hivyo?
Na wewe choronga kama kindege jioni uone kama sizichoma na za kwako. Hamtonifanya chochote na hiyo ndoa sitoifunga hata kidogo. Mtanijua mimi ni nani. Bado ndoa iko pale pale. Sasa mkitaka mnione upande wangu mwingine, nitachoma hii nyumba nione mtaenda kulala wapi. Msinipande kichwani.
Umekuwa sasa.
Nisikize nikwambie kitu sawa. Usione nimenyamaza na kuogopa na kuheshimu, sawa? Wewe si umemwacha mumeo? Acha sasa sisi tukuoneshe, sisi ndo watoto wa mjini, watoto wa 2000, sawa? Kazi imekushinda, tuachie sisi tukuoneshe show.
Hebu naomba unisikilize.
Umeonesha.
Kwa hiyo wewe ndo unajua, wewe ndo unajifanya unajua haiba ya mapenzi sana. Unajua mapenzi? Eh?
Uone.
Unajua mapenzi?
Niangalie vizuri.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona